Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naam, habari za wakati mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tupo katika jengo hili, ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mkuranga, kama ile ambalo unaliona nyuma yangu. Na leo ambacho kimetuleta hapa ni kumsindikiza mgombea pekee wa ubunge katika wilaya hii ya Mkuranga, Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega. Na safari itaanzia hapa katika jengo hili la CCM wilaya kuelekea zilipo ofisi za mkuu wa wilaya kule, na mara tu baada ya kufika kule atachukua fomu yake. Kama kuna lolote la kuongea, basi endelea kufuatilia Firdaus TV. Mimi ni ripota wako Alhabibi Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto sanjari na mwenzangu Awadhi, bila kumsahau msimamizi wa vipindi hivi kwa siku ya leo ni ndugu yangu Heri Mpingashari, mtoto wa mantilie, mboga saba zote za majani. Firdaus TV. Naam, nilikwambia ni siku nzuri ambapo tuko katika jengo hili la CCM wilaya ya Mkuranga, ambapo leo Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, mgombea pekee wa nafasi ya ubunge kwa wilaya yetu hii ya Mkuranga, ambaye pia ni waziri wa ujenzi, tutamsindikiza kutokea eneo hili kwenda ofisi za mkuu wa wilaya. Niko na mwenyekiti hapa Mr. Mbiku. Labda mwenyekiti, kwanza habari za majukumu.
Salama kabisa. Vipi hali ndugu yangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Wenyeviti, leo mmepamba hafla hii ya kumsindikiza mgombea pekee wa nafasi ya ubunge. Labda ukiwa kama mwenyekiti kwa nafasi yako, wana Mkuranga nini wakitegemea awamu hii ama miaka mitano hii ijayo?
Yaani wana Mkuranga wategemee mazuri, mema ambayo atayafanya Mheshimiwa Ulega, na sisi hapa ndo tupo kama hivi, tumejumuika watu wengi wanachama Chama cha Mapinduzi kutoka kata mbalimbali kuelekea kwenda kumsindikiza ndugu yetu kwenda kuchukua fomu, lakini wategemee mazuri, tegemee mazuri kwa Mheshimiwa Ulega ili mambo yaende vizuri.
29 Oktoba 2025, nini wakitegemea wa Tanzania sasa katika uchaguzi huu mkuu ambao utafanyika?
Mimi niseme tu, yani kubwa zaidi Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda kwa kishindo kikubwa sana kwenye chaguzi hii ya 2025. Mategemeo mazuri.
Naitwa Nyambi Khalifa Nyambi, mwenyekiti wa kijiji cha Lugwadu, kata ya Mwandege, wilaya ya Mkuranga.
Lugwadu sehemu ambayo inatoa wawakilishi wengi kuliko eneo lote. Inakuwaje hili liko hivi?
Lugwadu kwa sababu sisi ni kata ya Mwandege, kata ya mjini, kule idadi ya watu ni wengi, na kama unavyoona hapa tumekuja na wananchi wetu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuja kumuunga mkono, kumsindikiza mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi Abdalla Hamisi Ulega kwenda kuchukua fomu kwa kishindo. Hizi ni salamu za wenzetu wapinzani. Kama kuna mtu atasogeza sura yake ajijue kwamba tunaenda kumpiga kwa ushindi wa kishindo.
25, tusema Oktoba tunatiki. Nini kauli yako kwa wapiga kura wote nchini?
Sisi tunamwahidi Mama Samia daktari, kuanzia madiwani, wabunge na yeye mwenyewe rais mgombea wa Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Mkuranga hasa kata yetu ya Mwandege, tunaenda kumpa kura za kishindo. Aliyoyafanya ni makubwa, hahitaji kampeni. Sisi tupo kwa ajili ya kumpigia kampeni. Oktoba 29 anakwenda kushinda kwa kishindo, CCM inaenda kuongoza kwa kishindo.
Naitwa Biba Miss Ndengu, natokea kijiji cha Mwandege, kata ya Mwandege, kitongoji cha Mwandege, ni mwenyekiti wa kitongoji.
Vibe hili unalionaje huku Mkuranga kumsindikiza Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, mgombea pekee wa ubunge katika wilaya hii ya Mkuranga?
Kwa kweli sisi tuna vaibu kubwa sana na tunamshukuru sana. Kwanza tunaamini chama chetu cha Mapinduzi kipo vizuri na imani yetu kubwa kwamba tunaenda kushinda kwa kishindo mwaka huu 2025 Oktoba, tukiwa tuna lengo la kutiki kuanzia ngazi ya rais. Tumemaliza uchaguzi, tuna uhakika ngazi ya ubunge kwetu Mkuranga na pia hata kwenye kata yetu ya Mwandege kwa udiwani.
Kuna watu wanaweza wakakosa haki yao ya msingi ya kupiga kura. Labda mwenyekiti, unawaambiaje hawa ambao hawatamani kupiga kura?
Kwa kweli ni washauri tu kwamba kupiga kura ni haki yako ya msingi kwa mwananchi yote ambaye ni Mtanzania halali katika nchi yetu. Tunashauri kwamba uje kupiga kura.
Kwa sababu usije ukapoteza haki yako hiyo ya msingi. Kupiga ni lazima, sio ombi, lakini ifikie hatua tutambue kwamba ukipiga kura manake wewe ni Mtanzania halali na una imani na viongozi wote ambao wamepita tena kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kwanza mimi naitwa Ahmed Waziri Kilo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mkokozi, kata ya Mwandege, ni mkazi halisi wa Mkuranga. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu hata kufikia siku hii ya leo ambayo tunakwenda kumsindikiza kiongozi wetu, mtu ambaye tumemzoea, mtu ambaye tumeishi naye kwa wema. Nafikiri ni jambo la faraja. Tutaona watu wote wana furaha kwenye jambo hili.
2025 Oktoba tunatiki. Nini kauli yako kuwaambia wengine ambao wanasema mimi siwezi kupiga kura? Hili unawaambiaje mwenyekiti?
Mimi labda nikwambie jambo moja. Amani ambayo tunaendelea kuiona leo Tanzania, miradi ya maendeleo ambayo tunaendelea kuiona leo Tanzania haikuja kama ndoto. Amani tulionayo haikuja kama ndoto, ni kwa sababu imejengwa katika misingi bora ya Chama cha Mapinduzi.
Leo ni siku nzuri, siku ambayo ya kipekee kwa wanamkuranga, siku ambayo nyinyi kama wazee kile kikubwa ambacho kimefanyika mmekipokea vyema, lakini lililo kubwa zaidi ni kumsindikiza mgombea pekee wa nafasi ya ubunge kwa tiketi ya CCM Chama cha Mapinduzi, Abdallah Hamisi Ulega Alhaji. Nini lengo lako? Nini neno lako? Nini unawaambia wanamkuranga wote kwa pamoja?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutukusanyisha hapa. Sisi lengo letu moja, kumsindikiza Mheshimiwa Abdalla Hamis Ulega, mchapakazi, mpambanaji, mwenye uweledi, mpenda maendeleo, ili akachukue fomu atusaidie, kwa sababu hivi sasa tunachohitaji ni maendeleo kuanzia ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge na urais. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuweze kufanikisha lengo letu, lakini Mheshimiwa Abdallah Ulega yupo vizuri, ni mpambanaji. Asante.
Kuna wengine wanasema 2025 Oktoba hawatoenda kupiga kura. Ukiwa kama mzee, kauli yako kwa hawa ambao labda hawataki kutimiza haki yao ya msingi unawaambiaje?
Hao hawajielewi. Kwa ufahamu wangu, kama ni mzee wa Tambani anaitwa Kilabuka, hao hawatoshi kabisa, kwa sababu yawezekana hayaelewi, wanahitaji kuelimishwa, kwa sababu kusema kwamba kutokwenda kupiga kura kwanza wanakosa haki yao ya msingi kikatiba. Kwa hali hiyo, ningewaomba kama wapo kama hao wabadilike, waweze kutimiza haki yao ya kimsingi.
Nikushukuru. Asante sana. Bwana, hapa wakati nafanya majambo haya amekuja mwenezi mwenye jambo lake, yeye ndo ambaye anaeneza mambo yote ya chama, yeye ndo ambaye anaeneza habari zote za chama. Mwenezi, pole na majukumu.
Asante sana.
Toka saa ngapi uko hapa mwenezi?
Tangu asubuhi niko hapa ofisi ya CCM wilaya. Yeah.
Inawezekana hata usingizi leo hukupata vizuri.
Kwa kweli kwa furaha niliyo nayo kwa Chama cha Mapinduzi kwa kuwateua wa madiwani wa kata ambao kama sisi viongozi wa kamati ya siasa tuliona kwamba ndio wanaokubalika kwenye jamii kwenye kata zao na tukawapendekeza, na kikao cha mwisho cha mapendekezo cha uteuzi cha mkoa kiliwateua madiwani hao hao ambao sisi tuliona kwamba wanatosha kwenye kata zao, wakateuliwa. Kwa kweli na furaha kubwa, lakini pia nishukuru Chama cha Mapinduzi, niwashukuru wajumbe wa vikao vyote ambavyo mpaka mwisho walimteua mtumishi wetu, mbunge wetu Abdalla Hamis Ulega leo hii kuwa miongoni mwa mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge wilaya ya Mkuranga. Niwashukuru sana.
Kuelekea 2025 uchaguzi mkuu, tunasema Oktoba tunatiki. Kuna baadhi wanasema wao hawatopiga kura ingawa hii ni haki yao ya msingi. Labda neno lako unawaambiaje?
Tunafahamu changamoto hizo zipo miaka yote ya uchaguzi, kwamba kuna baadhi ya wanachama wengine uwaga wanasema tu kwamba CCM ndio chama kinachokubalika na CCM ndio chama chenye ushindi wa serikali kuanzia vitongoji, vijiji mpaka taifa. Lakini tu kwa namna tulivyojipanga, kamati ya siasa na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mkuranga, tutahamasisha, tutawashauri kuhakikisha wote waliojiandikisha wanakuja kupiga kura ili kutimiza haki zao za msingi.
Labda tu kwa kumalizia, wanasema mkubwa hafundishwi, lakini pia neno la mdogo ni busara kwa mkubwa. Labda nafasi hii inakupa adhimu kabisa kutokea hapa Firdaus TV. Neno lako kwa mgombea pekee wa ubunge wilaya yetu ya Mkuranga, neno lako kama mwenezi, ungependa umwambie kitu gani bosi wako?
Neno langu kama katibu wa siasa na uenezi, natambua Utumishi wake tangu alivyoanza kuwa kiongozi kwenye chama, ni mtu mwadilifu, msikivu, mnyenyekevu, mchapakazi na mzalendo. Neno langu kubwa kwake kwamba aendelee kuwa hivyo, kuwatumikia wanamkuranga na Watanzania kwa ujumla.
Nikushukuru.
Asante sana.
Huyu ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini mimi nikiungana naye kwa pamoja nasema Oktoba tunatiki.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, sahihi, wakati sahihi.